Ambalo tunatakiwa sasa tunapoenda kwenye mapinduzi makubwa ya kidijitali kama haya ni lile la kufanya umeme wetu uwe stable. Naamini kwa jitihada ambazo mnazifanya kama TANESCO na wadau wengine, na hili mtaliweza. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, kwa sababu sisi ni watendaji, tuone tuje na solution kama ambayo umekuja nayo hii, tutafanyaje kufanya umeme wetu uwe stable? Maana umesha mconnect, tutaongeza watu wengi sana watapata umeme kwa urahisi kwa muda mfupi, lakini kama hautakuwa stable pia ni changamoto nyingine.
Wale vishoka, huu ndio mwarobaini wao. Hiyo ndio mwisho wa vishoka, kwa sababu mfumo huu ni rafiki kwa mtumiaji ambaye ni mwananchi ambaye anaomba umeme, ni rafiki kwa wafanyakazi wa TANESCO. Lakini pia mfumo huu unamwezesha mteja kuomba umeme akiwa mahali popote, akiwa shambani anafanya kazi, akiwa ofisini kwake, na hivyo kupunguza ule muda ambao angeutumia kuja TANESCO pamoja na gharama na kupanga foleni. Ni mfumo mzuri. Ni waombe Watanzania wote tuungane kwa pamoja tuweze kufurahia na kutumia mfumo huu.
Mfumo huu unakwenda kurahisisha au kuondoa kabisa swala la vishoka, watu ambao hawakuwa waaminifu. Wengi wao walikuwa wanajifanya ni watumishi wa TANESCO, walikuwa wanajifanya wana mawasiliano ya moja kwa moja na shirika la umeme, na wao walitumia fursa hiyo kuwadhulumu watu fedha, kuwalaghai na kuwaibia. Kwa hiyo mfumo huu sasa unakwenda kurahisisha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mteja na TANESCO. Bado shirika litahitaji mapinduzi ya kifikra ya watumishi wake, kwa sababu mfumo huu unaendeshwa na watu na unahitaji response ya watu wakati mwingine ili kupeleka huduma kwa wateja. Kwa hivyo tusitegemee tu mfumo peke yake, kwa sababu nilikuwa najaribu kuzungumza na meneja hapa, nilikuwa ninamuuliza mfumo ndio utakaopeleka nguzo za umeme, mfumo ndio utakaokwenda kuunganisha umeme? Hapana. Mfumo unarahisisha kupatikana kwa taarifa, lakini bado nguvu kazi, uadilifu, utumishi uliotukuka, ufanyaji kazi na umakini wa watumishi utaendelea kuhitajika. Kwa hivyo ni muhimu tujue TANESCO, mfumo unaturahisishia sisi kupunguza foleni ofisini, lakini inawezekana kama hatutabadilika hautaturahisishia sisi kufikisha nguzo mapema kwa wateja. Rai yangu ni ipi katika hili? Bado tunahitajika kuendelea kufanya kazi usiku na mchana kufikisha huduma kwa wateja wetu. Taarifa nilizonazo mimi, wateja wengi sana hatujawafikia, lakini wamekushaomba umeme. Pengine walikuwa wanaomba umeme kwa mfumo wetu wa zamani, lakini wapo ambao watakuwa wanaomba umeme sasa. Nimeambiwa kwamba serikali imejiandaa vizuri, shirika limejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwa vinapatikana kwa haraka, na nimeambiwa ndani ya siku 4 mteja atafikishiwa umeme akiwa amejiunga au ameomba kwa huduma ya Ni Konekt. Inawezekana ikawa sawa, na kama ikiwa hivyo basi tutakuwa tumefika kwenye mapinduzi makubwa sana.
Umefanya mapinduzi makubwa sana ya kihuduma. Mfumo mliotumia sasa hivi ni mfumo rafiki ambao unawataka sasa TANESCO wajipange, kwa sababu kutakuwa na mafuriko makubwa ya wateja. Sasa inabidi kuhakikisha kwamba mteja anayekuja tunachokisema kweli kinatekelezwa. Mteja aone tunachokisema ndicho tunachokiishi. Sisi tuko tayari kuendelea kuwa wateja waaminifu. Ninaomba niwahakikishie wale ambao hawajapata huduma ya Ni Konekt kwamba ni huduma ya ukweli. Ukiambiwa kwamba unapata ndani ya siku 4, ni kweli ndani ya siku 4, na mimi nimepata ndani ya masaa 36. Sasa hilo lazima niwasemee popote. Mtakuwa balozi mzuri wa TANESCO. Naomba muendelee kutuamini, tuendelee kuamini, tushirikiane kulinda miundombinu hii.
Kwa kuwa miundombinu ikiwa salama sasa ndio itavutia wawekezaji. Mwekezaji akiomba umeme akipata ndani ya muda mfupi, naamini kabisa mpango mzima wa mpango mkakati wa kuboresha uchumi wa nchi unaboreshwa kupitia TANESCO.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.